Sisi eti tunamchiti Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Kwa kweli Mwenyezi Mungu hachezeki shere. Tunaposema tunamcheza shere Mwenyezi Mungu, hii sio sawa. Kabla ya kuingia Ramadhani, kabla tumepanga harusi zetu zitakuwa ndani ya mfungo mosi. Tumeshaalika, sare tushatoa, mahala tushakodi, tushalipia gharama zake, maspika tushakodi, pombe za kuwapa wanywaji ambao watasherehesha harusi kwenye mabasi ili watoe makalio nje tumeshanunua. Kisha huambizana hivi, tusubiri vuguvugu la Ramadhani liishe, shughuli yetu itaanza. Hii siyo sawa. Kwa nini tunaambizana maneno haya? Kwa sababu innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Kila jambo linafungamana na nia na kila Subhanallah. Sasa nia zetu tangu kule tulikotoka, Ramadhani haijaingia, tulishaika kwamba ikiisha Ramadhani tutafunga, ikiisha Ramadhani tutaendelea na mambo yetu. Ramadhani tutafunga, tutamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, tutafanya mambo yetu, kisha tutaendelea na jambo letu. Ina maana Mwenyezi Mungu ana mambo yake na sisi tuna mambo yetu. Kweli sisi tuna mambo yetu? Kwa kweli hii sio sawa. Ikifika muda wa tarawih, tunakwenda tarawih, tunasali tarawih. Adhkari tutafuta ya tawabu tub alaina. Mawazo yako ukimalizapo na kikao baada ya magharibi, tukimaliza kufutari. Kikao chetu vipi? Pombe hazijatimia, tuongeze. Si nini hajatimia, tuongeze. Hapo ucha Mungu utapatikana? Sio sawa. Hawezi kupatikana. Lakini kuna mwingine alikuwa na yupo katika zinaa miaka na miaka. Nitakuoa leo, nitakuoa kesho. Mtoto wa kwanza, mtoto wa pili. Hawa ikifika Ramadhani anahama. Anarudi nyumbani. Anafunga, akimaliza mwezi 29 anapiga simu tena. Eti ukti, leo ndo Ramadhani si ndio imeshaisha eh? Hapa tena si kesho sikukuu eh? Haya, huyo anaondoka anaenda kuendeleza uzinifu wake. Hii sio sawa. Ramadhani sio mwezi wa kusitisha madhambi. Ramadhani ni mwezi unaotuongoza kuacha madhambi, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa tunaposema tunasitisha madhambi kisha tunarudi katika madhambi yetu, ndipo ucha Mungu unapokuwa haupatikani. Na kufanya mambo haya ni kumcheza shere Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hachezeki shere, tunajicheza wenyewe shere. Hii sio sawa. Huyu kama siku zote hajawaza kukuoa, hata baada ya Ramadhani hatokuoa. We piga chini, mtafute Mungu wako, utafute ucha Mungu wako, atakupotezea tu muda. Kufa ukifa unaenda kaburini peke yako, unahukumiwa peke yako, na utaenda siku ya kiyama utasimamishwa peke yako. Kufanya mambo mengine kienyeji yenyeji, hii sio sawa. Na mwingine naye anakwambia mimi kazi yangu nauza baa, au kazi yangu mimi najiuza mahala fulani, lakini mwezi wa Ramadhani ninasitisha. Hii sio sawa. Sikwambia uendelee na hiyo dhambi yako unaoifanya wewe pamoja na mimi naizungumza, Mungu atunusuru. Lakini ukiamua kuacha, acha moja kwa moja, usiendelee kufanya. Sasa tutasema ucha Mungu haupatikani, uko wapi? Ndio maana tutasema mbona Ramadhani kumepoa, wale waasi wote wamefunga, wote wamekaa kitako. Chonde chonde ndugu zangu, na kusini pamoja na kuhusia nafsi yangu, tutakuja kujikuta tunasindikiza watu miaka yote katika Ramadhani zote. Watu wenye jambo lao wakalichukua, wakaifunga Ramadhani yao, wakaongeza ucha Mungu wao, wakaondoka. Wale wengine wakabaki kuwa wasindikizaji. Kwa msindikizaji hiyo sio sawa. Kwa nini hatuzioni nafasi zetu? Hivi Mwenyezi Mungu yeye hajui, hafahamu kutuwekea swala ikawa inatukataza mabaya na maovu, akatuwekea saumu, akatuwekea ili tuwe wacha Mungu, akatuwekea zaka, sadaka, hija, kila ibada ina lengo lake. Au naona, au tunakaa tunaona ucha Mungu jambo gumu sana mpaka uwe hivi uwe hivi. Ucha Mungu ni jambo la raha sana, na wallahi Hakuna jambo lenye ustaarabu katika dunia kama ucha Mungu. Allah tujalie tu miongoni mwa wacha Mungu na tukubalie Ramadhani zetu tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Kukwepa ucha Mungu sio sawa.